Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo ninahitaji kuelekeza jinsi ya kusolve past paper. Moja kati ya swali kubwa ambalo wanafunzi wengi wamekuwa wanauliza kwenye comment ni kwamba mwalimu, ni namna gani mwanafunzi anaweza kusolve past paper? Hii kusolve past paper imekuwa ni kauli ambayo inatumika sana. Sasa watu wengi hawajui ni namna gani ya kusolve past paper. Na mimi leo ndo kitu ambacho nataka kuonesha, nikupe taratibu au namna ambavyo ukiwa na mtihani wako wa geography, wa Kiswahili, ni hatua gani unazozifuata ili uweze kusolve past paper. Nikuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye hii video. Na tip ya kwanza ambayo itakusaidia ili uweze kusolve past paper kiuhakika, hakikisha umesoma topic zote zinazohusika na hilo somo. Kama ni geography, make sure kwamba sasa una solve past paper ukiwa unajua, yani umecover zile topic. Labda ni form 3. Huwezi kufanya mtihani wa past paper ya form 3 mwaka jana bila kuwa umecover topic za form 3 au hujacover topic husika moja. Kwa mfano, kuna wanafunzi wanasolve topic moja moja. Kwa hiyo hakikisha topic husika au somo husika umecover topic zake zote. Wanafunzi wengi wanaingia kidato kipya na hapo hapo anataka aanze kusolve past paper. Hiyo itakukatisha tamaa, maana maswali yatakushinda na utaona somo ni gumu. Kwa hiyo cha msingi cha kwanza, hakikisha umecover topic zote. Hata kama sio zote, lakini una wingi wa topic ya somo husika. Usisolve past paper au usitafute past paper bila kuwa na wingi wa topic au wingi wa yani uelewa wa somo lile husika. Hiyo ni tip namba moja ambayo nimeamua nishare na wewe kwamba kabla ya kusolve past paper hakikisha umesoma au umecover topic. Hatua ya pili au tip ya pili ambayo itakusaidia kwenye solving zako za past paper, hakikisha una material ya kutosha kama vile vitabu, summary pamoja na labda una walimu. Yani kusolve past paper, cha kwanza inabidi uelewe kwamba sio kufanya mtihani. Hapa maana yake unaangalia wenzako walifanya nini na mtihani wao ulikujaje, na wewe unatafuta majibu ya ule mtihani. Kwa hiyo usijitese, usitumie nguvu kubwa sana kwenye kuweka nguvu labda kwenye kujibana kwamba una solve mwenyewe bila kutafuta sehemu. Hakikisha una notes, una vitabu. Kwa hiyo unaangalia swali la tano linahusu labda Bohr trick na ushasoma, lakini unaweza ukatafuta kwenye vitabu, ukatafuta kwenye nini kupata majibu yale sahihi. Kwa hiyo hakikisha una material ya kutosha kama vile vitabu, una summary au walimu wapo ambao una mwalimu bwana, hii inaendaje. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya pili ya kusolve past paper. Lakini njia ya tatu, epuka kusolve swali likakushinda. Moja ya changamoto ambayo wanafunzi wengi wanachukia somo au wanachukia labda tuseme apart from somo au topic fulani au mwalimu fulani, unakuta mwanafunzi anaanza kusolve past paper, kila swali analosolve linamshinda. Sasa hiyo weakness inasababishwa na nini? Hii weakness inasababishwa na mwanafunzi kuwa hajacover zile topic, hajasoma zile topic zote kuzimaliza. Kwa hiyo ndio maana anakutana na hiyo changamoto, au amezisoma juu juu. Kwa hiyo akisolve hili linamshinda, akisolve hili linamshinda, akisolve hili linamshinda, anajikuta sasa ile somo analichukia. Sawa. Sasa hakikisha unavyoanza kusolve past paper, kama umeanza swali la kwanza, hakikisha hilo swali halikushindi. Fanya namna yoyote upate majibu sahihi. Kwa maana kama nilivyotangulia kusema, unaweza ukatumia vitabu, ukatumia walimu, ukatumia marafiki na vitu vingine, mradi tu uhakikishe ile swali umelipata. Usiruhusu swali likushinde unapo solve past paper. Tip ya nne ni kwamba usisolve past paper peke yako. Wanafunzi wengi wanakutana na changamoto, wanashindwa kukabili maswali kwa sababu wanajifungia wenyewe ndani. Yaani unakuta mwanafunzi anasolve lakini yuko peke yake. Kwa hiyo anajiuliza yeye mwenyewe maswali, anajijibu yeye mwenyewe majibu. Kwa hiyo kuna wakati utajidanganya, kuna wakati utashindwa, kuna wakati utaona mbona hili swali silielewi, unaamua kuachana nalo. Hii sio njia sahihi. Epuka kujifungia mwenyewe ndani. Hakikisha unafanya solving ukiwa na wenzako, wanafunzi wenzako, walimu, yani usisolve peke yako. In case labda unapofanya revision, lakini wakati unaanza kusolve topic labda past paper labda ya mwaka jana, mwaka juzi, kaa na wenzako, ndio utaona sasa wigo linapotolewa swali, huyu akatoa point hii, huyu akatoa point hii, huyu akatoa point hii, basi pale inakuwa rahisi past paper kuwa solved. Lakini tip nyingine ni kwamba kusolve past paper unaweza kutumia vitabu. Nilikuwa najaribu kugusa mwanzo kwamba unaposolve past paper usiufanye kama ni mtihani. Kumbuka pale unatafuta majibu mbalimbali yanayohusiana na maswali yale.
Sasa usijifungie, ndio maana nikasema tumia wenzako, lakini unaweza ukasolve past paper kwa kutumia Google, unaweza ukasolve past paper kwa kutumia notes ulizonazo, au unaweza ukatumia walimu, ukatumia yani ukawa na sources mbalimbali, mradi tu uhakikishe unapata majibu sahihi. Hiyo ni tip ya tano. Lakini tip ya sita, kabla ya kugoogle au kutumia vitabu, tumia mawazo yako wewe. Yaani umekuta pale naulizwa swali la labda First World War na wewe umeshasoma. Sasa majibu sahihi yenye uhakika yanapatikana kwenye vitabu, labda kwenye notes, labda kwenye Google, labda kwenye nini, kokote kule. Sasa kabla wewe hujaingia kwenye Google kutafuta, hebu tumia ile knowledge kutokana na kwamba si umesha cover ile topic, tumia ile knowledge ambayo umeipata kutokana na ulivyosoma, jibu yale majibu. Baadaye sasa ndio urudi kwenye vitabu kuongezea points au kurekebisha points zako. Lakini unakuta mtu moja kwa moja tu anakutana na swali anaingia kusearch, anaingia sasa anaangalia vitabu. Hapo utakuwa haufanyi solving. Kumbuka ile unaolifanya solving pia inabidi ulimekaa kichwani. Kwa hiyo lazima uhakikishe, je, hiki ninachokifanya kipo kwenye ubongo kwanza. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kusearch, kuangalia notes na vitabu, hakikisha pia unalo kwenye kichwa chako. Tipu ya saba ni kwamba hakikisha unaandika swali, yani hakikisha unaandika namba ya swali, mtihani wa mwaka gani, na majibu yake yaandike kwa summary. Yaani kuna watu wanashangaa kila mwaka anasolve mtihani ule ule kwa sababu hana kumbukumbu. Kwa hiyo hakikisha una daftari zuri ambalo linakuwa umelitenga pale, linaonesha tarehe, mwaka na kila kitu ambacho kila mtihani unaosolve unaonesha hivyo. Ili kwamba siku moja ukiwa unarudia sasa kwa haraka haraka, imebaki siku 5 mwezi kwa ajili ya mtihani, unakuwa yani ni kama una pass through tu. Lakini sasa kwa mtu ambaye anasolve kwenye vikaratasi na nini, mwisho wa siku baada ya muda akitafuta zile kumbukumbu hazikuti. Kwa hiyo anajikuta anabidi aanze tena upya. Kwa hiyo hakikisha unaandika tarehe. Kwa nini uandike tarehe na mwaka wa mtihani au wa past paper hiyo? Ni kwamba usije ukarudia moja. Nadhani utakuwa umepata namna nyepesi sahihi ya kusolve past paper. Sio tena kufanya ovyo ovyo. Hii ndio procedure ambayo itakusaidia wewe kufanikiwa katika mtihani wako. Kama umeenjoy na hii video au unahisi inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi nikuombe share kwa wanafunzi wenzako. Share kwa wanafunzi wako kama ni mwalimu. Lakini kama ni mzazi, mpe mtoto wako. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Is me Teacher D. Katika hii channel tunapeana tips mbalimbali za kufanya vizuri katika mtihani, lakini pia tunafundishana masomo ya geography, history, Kiswahili pamoja na civics na kupeana update mbalimbali kuhusiana na ajira. Kama utakuwa interested na issue kama hizi hapa, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili nitakapo upload video nyingine inayohusiana na chochote ambacho utakuwa interested nacho uweze kuipata mapema. Thanks for watching. See you next time. Bye bye.